Okay, that time, okay, my mom did not believe in me such mambo ya muziki. So ikafika time my mom akaniambia, "You're not going to studio again." So ingebidi tu nitii until I waited for the right time ndio nirudi tena.
Calif Records, at some point I think huko nyuma ilikuwa sana sana inahusika na mziki ambao ni secular.
Secular, yeah.
How did you end up there?
Walikuwa na part of Calif Gospel. Yeah, kulikuwa na Calif Gospel.
Oh. So hapo ndipo ulienda na ukaanza project yako ya kwanza ambayo haikukamilika.
Haikukamilika.
Karibu sana mgeni.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Waswahili wanasema mgeni njoo wenyeji wapone.
Wow. That's nice.
So by the reason of you coming, tutapona.
Amen.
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 Karibu sana.
Asante.
Salimiana kwa kamera 1A.
Okay, hello. My name is Mary Shiqoe from Embu County, lakini mzaliwa wa Kirinyaga, both are my homes, and I thank God. Thank you.
Karibu sana. Na ni vizuri tuweze kujua kwenu hivyo venye umetaja. Naweza kutueleza kijiji, maybe ulisoma wapi, and then tuendelee.
Okay. Nimezaliwa Kirinyaga County, mahali kunaitwa Kagumo. Kagumo Town, a village called Manyata. Shule ya primary nilisomea Jof Academy, Kagumo. Then nikaenda high school, Ngeriabu Girls College, nimesomea Kenya Institute of Management. Yeah.
So wewe ni mtu wa management.
Yes, I thank God. Yes.
Wewe ni mtu wa management. Ukiwa mdogo ulikuwa unaimba ama ulikuwa na talanta pia ukiwa mtoto, ama ulianza mambo ya uimbaji ukiwa mtu mzima, ama how did it happen wewe kuanza uimbaji?
Uimbaji nilianzia nikiwa mtoto. I remember it was easy to know when I'm in the village. You just listen, mahali utasikia kunaimbwa, utajua I'm there. Yeah.
Na how did it, kipaji kiliwezaje kukua? Sijui nani ama uliwezaje kukua, ama ni opportunity za kanisani, ama how did it come to happen?
Okay, nilianza tu kuimba nikiwa mdogo, but nilipoenda high school, my classmates, they helped me, wakaniambia uko na kipawa cha uimbaji. Hapo nikaona, hey, this hawa wanaona ni kipawa ndani yangu. Then I said, nikajiambia nitaitilia maanani.
Saa hiyo ni CU?
Sikuwa kwa CU, ni kwa class tu.
Kwa class tu? Haukuwahi jiunga na CU kwenye high school?
Oh, we thank God high school, CU nilikuwa on and off, on and off. Yeah, on and off. But
Ulikuwa na mawazo kwamba siku moja utajarekodi nyimbo zako ama utaingia kwenye mziki sasa rasmi?
Okay, nilikuwa na hayo mawazo ya maybe kwa mambo ya kurecord. So after high school, nilikuwa nikaenda kusomea some packages, computer packages, Nyeri Town. Hapo nikakutana na friend of mine, I made a friend called Kimberly. So she told me, akaniambia naweza kupeleka mahali ukarecord. So kanipeleka Calif Record, nikarecord my first song, which unfortunately is still in studio, sikufuatilia kutoa huo wimbo.
Ilifanyikaje?
Okay, that time, okay, my mom did not believe in me such mambo ya muziki. So ikafika time my mom akaniambia, "You're not going to studio again." So ingebidi tu nitii until I waited for the right time ndio nirudi tena.
Calif Records, at some point I think huko nyuma ilikuwa sana sana inahusika na mziki ambao ni secular.
Secular, yeah.
How did you end up there?
Walikuwa na part of Calif Gospel. Yeah, kulikuwa na Calif Gospel.
Oh. So hapo ndipo ulienda na ukaanza project yako ya kwanza ambayo haikukamilika.
Haikukamilika, but I believe siku moja nitaikamilisha, nitarudi huko niwaambie nimekuja kukamilisha project.
Now that was the very first time uliingia studio.
That was the very first time niliingia studio. Yeah.
What was your experience like? Umetoka shule, uko college sasa, umepata mtu amekupeleka recording. Experience yako ya that time Calif Records.
Well, it was an experience first. Sikuingia studio, so mara ya kwanza si, it was my first time, so sikuwa najua nini, sikuwa na idea of what a studio looks like. So nikaenda, I met the producer, Clemo, that time. He was good, akani welcome. Then kitu ingine ilikuwa kwangu ilikuwa ni something big deal. Ilikuwa ni kukutana na hawa wasanii watajika wakubwa wakubwa.
Could it be the reason as to why ulitaka kurecord at that time?
That time hata, okay, let me say that time hata nilipowapata they made me nervous. So sikuwa naweza kurecord wakiwa. So they had tubaki tu na the producer himself kwa studio, because that time Khalif alikuwa anarekodia kwa sitting room, his mom's sitting room. So it was a kind of an open studio. So because of wenye wako wengi that time, those big big names, I was very nervous. So sikuwa naweza kurekod wakiwa. Yeah.
And so ukakua pole pole.
Pole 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 pole.
Pole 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 pole.
Yeah.
After kuacha hiyo project ya kwanza studioni, ulikaa muda gani ndio uweze kurudi tena?
That was around 20 205. So kurudi tena kwa studio was in 2012. Yeah.
7 years.
7 years.
Miaka 7. Hiyo miaka 7 ulikuwa wapi?
Miaka 7. Miaka 7, aha, 205 Mungu akani oh, in the year 206 Mungu akaniwezesha nikapata job somewhere in Kericho. So nikaenda job Kericho, I worked there. Then came back to Embu again after post-election violence.
That is now 2007.
2007. After that Mungu akani tu hapo 207 Mungu akanibariki na mtoto. Yeah, I got a girl. So 208 now I went to school. Sikuwa nimeenda college. So I talked with my mom, tukaagree I go back to school. I went back to school. Hapo 2009 tena ndio nikaanzia kufikiri, nikaanza 20 2010, 209 2010 ndio nikaanza tena kufikiria mambo ya kurudi studio. Sasa unfortunately ile studio nilienda hawakuproduce venye nilikuwa nataka.
In this, sasa kwa hii gap na hii breather yenye umechukua ya miaka hiyo yote, how was your walk with God kwa huo muda wote? Kwa sababu pale mbeleni ukianza, it is like somebody noted you have a talent na akakukoroga hata ukasikia unataka kuingia studioni, alafu hapo baadaye hata project haikuisha ukaenda kwa vitu vingine.
Okay.
Sasa tena umerudi kwenye mziki. What is motivating you to come back?
Okay, in the year 208, 208, that is when I got born again. And now I understood why the project could not work at first. Because nilikuwa naenda kufanya gospel, but I wasn't born again. Sikuwa nimeokoka. Hapo nikapata ufahamu hainge work. So now 209 I got born again. Nikaingia kwa church, nikaingia praise and worship. Then hapo hivyo ndio sasa nikaanza kugrow pole pole by the grace of God. Kaenda kugrow, kugrow, kugrow kabisa. Yeah, then ndio nikaona sasa naweza rudi studio. So that time bado ile job nilikuwa nimepata haikuwa that well paying. So I had to talk well with my mom. She gave me a few thousand, nikaenda a certain studio, but the production haikuwa vile nilikuwa na expect. So nikaona I will not, you not, I can't release this kind of music ikiwa hivyo. So I had to wait again for a long while ndio nipate some other money ndio nirudi studio ama nikipeleke muziki studio ingine irekebishwe venye nilikuwa nataka. That was around the year 2012. That is when Mungu akaniwezesha again kurudi studio. At least nikapata a good studio. Producer akanielewa venye nilikuwa nataka na tukabadilisha venye where needed to kurekebishwa kukarekebishwa, kwenye ilikuwa nahitaji kuongeza kukaongezwa. Then 2012 I did my first album. Yeah, it was called Sababu Yako.
Sababu Yako. Why Sababu Yako?
Sababu Yako, I was saying God is the reason why I am the way I am. Yeah.
He's the reason you are singing.
He's the reason I'm singing. He's the reason I'm alive. He's the reason of everything, that the whole of my being, he's the reason.
Wow.
Yeah.
Na nilikuwa naangalia kwenye channel yako kule YouTube, nikaona kukiwa na tofauti kubwa sana kati ya Shiqoe wa that time na Shiqoe wa saa hii. Kuna wimbo niliona hapo unaitwa Njata. Hata mwenyewe sikuwa nakuona vizuri. Ni kama ulikuwa Mwenyewe hauonekani, but I believe ni venye maybe kamera za siku hizo zilikuwa, na kuna transformation kubwa sana katika uimbaji wako in terms of even quality. Kuna vile mambo yamebadilika. Sijui kama you ever got an opportunity ya mtu ambaye alikushauri katikati ya hayo mambo yote, kwa sababu pale mwanzo kuna mtu alipatikana akakupeleka Calif. After Calif umeenda another studio. After Calif actually you got born again and then you went back to studio again. Now for you to not do a lot of messes, like you're doing this mess, then you get yourself into another mess. Kuna mtu ambaye katikati ya hayo mambo yote aliona huyu ni kama kuna mahali tu anafaa tu anyoroshwe ndiye aweze kuflow. Did you ever get somebody ambaye alikusaidia?
Yeah. Yes. I thank God for my spiritual cover. There is Reverend Martin and my mom, Pastor Glorious. They've played a big role spiritually kunigrow. Ndio at least unajua ukigrow spiritually hata that light itaenda kwa other areas. So they are the first people they believed in me. Ndio nikaweza kunigrow. Then they gave me the opportunity to grow kwa praise and worship. Wakanipea chance ya kuserve kwa praise and worship. Hapo nimeweza kugrow. Then along the way I've met other mentors. Mentors. Naweza wataja kwa majina. I thank God for Agre Makunda, one of my mentors. There is Kestin Mbogo. There is a lady called Naomi Ndulu. Yes, and many others that have helped me to mentor, especially sasa mambo ya sasa recording. There's this friend of mine, she's called Purity Elijah. Purity, God bless you wherever you are. And amekuwa akiniambia, she's always keen, especially when I told her I'm going back to record, akaniambia kama I told her I've done the audio. She was very particular. Akaniambia if it's audio, the video part, I don't, akaniambia sitaki ikae kama za last time. There has to be a difference. I like her because she's very honest. She's very honest. Ananiambia, yeah, they're very honest.
Mentors are very honest. They won't fleece you in any way.
So she connect, akani connect na certain video producer. Nikaona kazi yake ya kitambo, nikaona kweli. If I work with, nikiwork na this person now, kutakuwa na difference.
Wow.
Yeah, and I thank God for that.
Tukirudi utatuelezea sasa hatua ambazo umeweza the tangible results ambazo unaweza kusema this was a result of the mentorship that I was given. Kama ningejipeleka peke yangu, maybe ningefanya hivi na vile, lakini kwa sababu kulikuwa na third eye yenye ilikuwa inaangalia kazi yangu, at least I shifted from point A to point B. And the reason tuna hiki kipindi sio kuleta tu waimbaji hapa mtazamaji waone, hapana. Ni pia uweze kuongeza maarifa katika kazi yako, kwamba wakati ambapo unafanya recording ama wakati ambapo unafanya shooting unahitaji mtu wa tatu. Na sio mtu mwenye atakupigia makofi tu, mtu mwenye atakwambia hakuna kitu hapa unafanya, unafikiria kuna kitu umefanya hapa according to what you did last time, na saa hii ile kitu unafanya you need to put more effort. Na watu saa zingine wanakwambianga hivyo, unasikia umekasirika, nasikia hutaki hata kumuona, lakini amekwambia ukweli. And from there you grow. Jinsi ambavyo Shiqoe tumeendelea, sijui kama wanakuitanga Shiqoe ama wanakuita Mary.
Wanaita Shiqoe.
Sasa kuna vile nikikuita hivyo nasikia ni kama mimi mwenyewe najiita. So katika safari yako ya uimbaji na jinsi ambavyo umepata watu ambao ni washauri, watu ambao wamekuelekeza na kukushika mkono, is there tangible growth?
Yes.
Kuna area ambayo unaweza kusema mimi nikianza hapa, maybe kuna watu walikuwa wakianza alikuwa haimbi ni kushout, lakini kwa sababu ya mshauri akaanza kumwambia hapa imba hivi, acha kupiga nduru, imba. Ni area gani hiyo unaweza kusema?
Ya kwanza ningesema kama hapo umesema kushout. At least nilipata watu wakaniambia wakanifunza hata kushika mic ukiimba. Kaambiwa usiwekangi hapa, weki hapa. Kuna ile posture yenye unafaa kuweka.
Sure.
Pia nikagrow mambo ya timing, mambo kama beats, kujua key yenye unafaa kuimbia ukiwa comfortable.
Kitambo nakumbuka nilipoanzia especially kwa praise and worship, ungesikia keyboard inaenda hivi na mimi naenda hivi.
Mnapitana.
Tulikuwa tunapitana na keyboard sana. Eh? Lakini kwa I thank God kwa wale wote watu wa keyboard, asante wenye walinivumilia, wenye waliniketisha chini wakaniambia sasa, kuna wenye alikuwa nakwambia sasa nikute tupatane saa fulani tufanye practice kidogo. Nafanya mazoezi mazoezi at least tukaacha. Siku hizi naona tuna at least tunapelekana na keyboard. Kuna wakati mwingine kama mambo ya kujua key, wakati mwingine maybe keyboard inachezwa hivi au unaimbia kwenye unafikiria ndiko keyboard iko, lakini Mungu akaniwezesha kusoma haya yote, na asanti kwa wenye Mungu alitumia kuniwezesha kunini haya yote. Alafu pia mambo ya kugrow spiritually. So unajua sasa unaweza kuwa unaimba lakini uimbi according to the scripture.
Unaimba maandiko yako.
Nisikuwa na Bible yangu. At least nikajua kwenda kwa Bible kusoma neno. At least nasoma neno, una internalize, then with time Mungu anakupea wimbo.
Oh. Unamaanisha venye kuna waimbaji unaweza sikia mwimbaji amesema Yesu aliua Goliath ama Yesu aliua Daudi.
Na hiyo sio manini haiko hiyo si haiko kwa Bible. So lazima at least unajua kenye unaimba at least kinafuatana na maandiko takatifu ya Mungu.
So there is tangible growth. Kuna ile ambayo unaweza kusema nimeona nikitoka kwa hatua moja hadi hatua nyingine.
Yeah, naweza sema nimeona nikigrow and I thank God for that grace.
Procedure yako ya kujiandikia ama kuandika mziki. Wewe ndio hujiandikia mziki wako?
Mi hujiandikia muziki.
Na unachukua process gani kuweza kutengeneza wimbo mmoja?
Okay, kwangu kuna depend, kuna zile songs zenye zitakuja kwa ndoto. Then ukiamka asubuhi bado nakuta hiyo wimbo bado bado inacheza. Kuna time zingine ni ile time uko period ya prayer and fasting. Kwa mfano kama wimbo utatimiza ni ulipata ukiwa kwa hiyo period ya prayer and fasting. And I thank God for that song because 2020 was a tough year for many and that song helped me, ilinisaidia ku go through the year. I thank God cause nilikuwa nimerecord, at least nilikuwa naenda kwa simu nasikiza ile song nakuta ona hiyo song inanihimiza. So ningesema huo wimbo haswa ulikuwa wangu. Yani ulikuwa unanizungumzia mimi, hata wale bado unanizungumzia mimi. Haswa in the year 2020, I thank God because huo wimbo uliniwezesha kupush through that Mungu bado atatimiza. So afu kuna wakati mwingine song maybe anaweza kaa tu mtu wa keyboard can be playing a melody and that way God anaflowisha some lines. It could be like 4 lines. Then after that I know with those 4 lines I'll be able to work on the song.
Wow, that's wonderful.
I thank God.
Na katika safari yako pia mambo yanayohusu nafasi za kuhudumu, wakati mwingi inakuwa changamoto sana kwa mwimbaji wakati ambapo bado anaanza, hajaweza kupenya kusema kwamba anajulikana, na kwa hivyo mialiko haijakuwa mingi kama vile waimbaji ambao wanajulikana, mialiko ni mingi, nafasi zao ndio chache. Sasa sijui kwako huo unapata mialiko vipi na unapataje kufikisha mziki wako kwa watu, tuseme kuhudumia watu, na unatumia platforms zipi?
Okay. Kwa sasa bado naamini Mungu ya kwamba after hii nafasi sasa, after Mwangaza TV, naamini mialiko itakuwa mingi.
Amen.
But venye nimekuwa nikiweza kufikia watu, my Facebook friends can testify. Wakipata ka inbox, especially from Mary Shiqoe, najua that is a link.
Oh, that's a YouTube link.
That's a YouTube link. So during my free time, nachukuanga link, naona kwa friend list yangu kama kuna mtu sijaweza kufikia, natuma link. Then I also the platforms zingine ni kama maybe kama kukiwa na launches za marafiki wangu where I come from, hiyo bado ni opportunity. So any chance napata, I thank God for that.
Najua ni platform ya kusambaza injili kupitia uimbaji wangu. Yeah.
In a nutshell, sasa ikiwa yote kwa pamoja, unaweza kusema kwamba huduma yako ya muziki hadi hapa imekuwaje?
Naweza sema imekuwa mzuri. Yeah, I thank God for the journey. Imekuwa na up downs, up downs, but the up downs zimekuwa zikinijenga. At least nimekuwa nikilearn kitu kwa kila stage, kwa kila stage nimekuwa nikilearn kitu na nashukuru kwa hiyo.
Even at this level ama kwa kiwango hiki, kuna waimbaji ambao wako chini yako ambao wanatazama, wanakuona kwamba wewe ume make it. Kwanza umeenda hata Mwangaza, wewe sasa umefanyika kuwa sasa mtu ambaye tunaweza kumtegemea, tunaweza kumtazamia, tunaweza kumuuliza mashauri. Sijui kama kuna watu ambao wanakutafuta hata sasa, maybe uwashike mkono uwapeleke studio, wengine wakikwambia wana nyimbo, na unachukulia ama unachukua mambo hayo kivipi, ama how do you handle that?
Okay, nashukuru Mungu kuna wenye hata wengine siwajui. Piga simu, like nakumbuka there is a certain guy, he should be somewhere Molo. Kila wakati huyo mwimbaji akitaka kuimba kwenda studio, lazima kwanza niimbie wimbo, huyo wimbo wake ananiuliza, huu wimbo iko sawa? Nirekebisha wapi? Nifanye nini? But I thank God for the chance kwa kuwa ameona anaweza msaidia kwa kuwa msaada kwake, so nawasaidia. Kuna those wenye wanakuja maybe kuelekezwa mambo ya studio. And I always refer them to the best studios. Singependa wa start venye nilistart. So nitawarefer kwa studio yenye inafaa. Kulingana na yule muziki nataka, na warefer kwa studio.
Unawarifaa kwa studio. Unajua wakati mwingine mtu uketi hivi, akijipima anaona ni kama kwamba maybe hata kulingana na zile vitu ameachieve, anaona amefika mahali, lakini bado ako na goals za kuendelea mbele na kuweza kufika zaidi ya hapo. Sijui huku mbele unaona vipi? Huku mbele umelenga nini?
Natumainia mambo makubwa. Anatumania kufanya more music. Maybe kupatana na hawa waimbaji wengine wakubwa wenye na waenzi. Yeah. Na in hope in the future maybe collab moja mbili with one of the people wenye naonaga kama ni mentors wangu kwa music. I believe God will bring that platform.
Who are your role models ama who is your role model?
I look up to Evelyn Wanjiru. I also look up to Eunice Njeri. Yes.
So awesome. Na sijui kama katika uimbaji wako lugha imewahi kuwa changamoto yoyote ama imewahi kukupatia changamoto wakati ambapo unataka kuandika wimbo, maybe wimbo uko na Kirinyaga kabisa, na kwa mawazo ya mtu kuna vile mtu hufikiria kwamba nikiimba na Kirinyaga nani atapenda ama nani ata embrace. Sijui kama umewahi kupata wimbo na Kirinyaga ukageuza.
Okay, kwa uimbaji wangu wote kuandika wimbo kwa lugha ya mama imekuwa challenge, lakini Mungu aliniwezesha kuandika wimbo moja, Njata, of which ilinichukua muda kuandika cause okay, hiyo kufikiria I guess usasa umetuingia sana. Tumezoea Kiswahili, Kizungu na labda lugha ya mtaa. So wakati mwingine unakuta kama hujazoea kuongea kwa lugha ya mama sana, unakuta hiyo inakuwa changamoto kwa kuandika wimbo.
Oh, goodness. Kwa familia yenu tunapoelekea kutamatisha, kuna watu ambao huangalia mtu kwa ile ya aya. Kwa hivyo ulikuwa ukuwe mwimbaji. Kwa hivyo finally ulikuwa uimbe zile za wanashangaa ilifanyikaje? Kuna watu kama hao kwenu?
Kuna watu kama hao kwa sababu kwa familia yetu sijaona mwimbaji mwingine.
Oh, you are the only one.
Kwa lineage yetu I think I'm the first one and I believe wengine watachipuka
Kutoka hapo.
Kutoka hapo.
Kwenye mitandao umesema unatumia mitandao sana kuweza kusambaza mziki wako. Facebook, YouTube, Instagram, TikTok.
Yeah, Facebook, YouTube. Yes. TikTok ninajaribu.
Hiyo app inapeleka watu mbio. Kila mtu anasema anajaribu.
Hiyo TikTok.
TikTok. We ni tunaomba hiyo grace, hiyo neema yenye tunao wenye wame succeed hiyo. TikTok nitajaribu.
Tajaribu. Sawa sawa, nataka uweze kuelezea mitandao mahali unapatikana, alafu tutakuwa tunamalizia.
Okay. Asante kwa hii nafasi. Kwa Facebook utanipata kwa jina Mary Shiqoe. Facebook Mary Shiqoe. YouTube utapata jina Mary Shiqoe. Instagram bado no hiyo jina tu Mary Shiqoe. Yes.